Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Assalamu alaikum mtazamaji popote pale ambapo upo, bado tupo katika jiji la Mwanza na huu ni katika moja ya misikiti maarufu kabisa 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 katika jiji hili la Mwanza, unaitwa Masjid Al-Asas Makongoro katika jiji hili la Mwanza katikati kabisa. Ni moja ya misikiti ambayo ni mikongwe lakini pia ni maarufu katika jiji hili la Mwanza. Bahati nzuri tumebahatika pia kuwa na imamu wa msikiti huu. Tutazungumza mawili matatu kuhusiana hasa na msikiti huu. Imamu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za majukumu.
Alhamdulillah.
Idi Mubarak.
Min alfaizin wal aidina.
Naam. Msikiti huu ni maarufu kwa jiji letu la Mwanza. Tunataka kujua mawili matatu kuhusiana hasa na msikiti huu. Moja ni kuhusiana hasa na wewe kama imamu, mwaka gani ambao umeingia hapa?
Mimi hapa nimeingia mwaka 2004.
Naam.
Mpaka sasa hivi 2022. Na miaka
2004 mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Takriban miaka 10 na kitu.
10 na kitu. Naam.
Sawa, kuna mabadiliko gani ambayo toka umeingia mwaka 2004 mpaka mwaka huu 2022?
Mabadiliko yapo makubwa. Kuta msikiti huu watu wanasali jamaa msikiti moja, nani mstari moja, safu moja. Kuna kanjia kadogo tu kutoka barabarani mpaka msikitini. Kuna majani huko na huko. Kwa hiyo tulifanya harakati mpaka sasa hivi alhamdulillah watu wanajaa msikitini mpaka nje kwenye pigia watu wanajaa.
Ulikuta Ijumaa wakati unaingia Ijumaa ilikuwa inaswaliwa hapa?
Ijumaa ilikuwepo. Ijumaa ilikuwa inasaliwa.
Na msikiti ulikuwa unajaa?
Msikiti ulikuwa haujai. Ilikuwa ni safa 4 au safa 3 na nusu.
Lakini Ijumaa za muda huu si watu mpaka nje?
Sasa hivi unajaa mpaka nje. Safa zaidi ya 10 na huku nje tena safa hivyo hivyo.
Sawa. Wakati unaingia hapa ulikuta madrasa?
Kulikuwa na madrasa.
Unaweza ukakumbuka watoto walikuwa ni wangapi?
Kulikuwa na wanafunzi kama 20 au 25 hivi.
Na mpaka kufikia hivi sasa madrasa ina wanafunzi kama wangapi?
Sasa hivi madrasa iliingia mtihani kwa sababu wanafunzi wengi wa msikiti huu au wazazi wengi wanakaa ng'ambo ya barabara, yani Nera na Selemani. Mtaa wa Nera na Selemani, wazazi wengi wanakaa huko na watoto wanakaa kule. Kwa hiyo kuna changamoto ya barabara. Kwa hiyo na kule mtaani kuna madarasa iko kule, ndio kama 2 au 3. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi hawaji tena huko, wanasomea kule. Kwa sababu ya changamoto ya barabara.
Kwa hiyo hapa sasa hivi hakuna madrasa.
Sasa hivi hatuna madrasa hapa.
Madrasa iko kule.
Madrasa ziko mtaani ziko kama 3.
Sawa. Sasa hivi msikiti huu kuna harakati gani ambazo mpo nazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msikiti unaimarika? Na awali kulikuwa nadhani hiki hakikuwepo, hiki kibaraza kimeongezwa. Labda kuna harakati gani ambazo kama msikiti mpo nazo kwa wakati huu mnazoendelea nazo kwa ajili ya maendeleo ya msikiti huu?
Harakati ni michango tu kwa Waislamu ili kuimarisha msikiti wetu na kufanya ukarabati wa msikiti. Na vile vile hata walimu wa madrasa tunawasaidia hao kwa mitaani. Tunawasaidia sisi msikiti kuhakikisha kwamba madrasa zinaendelea.
Sawa. Huu ni msikiti ambao upo mjini. Mjini kuna kuwaga na misikiti ambayo inakuwa ina changamoto nyingi. Kuna kuwepo na changamoto za maneno maneno, maimamu mnakula fedha na nini. Misikiti mara nyingi ambayo iko mjini inakuwaga na kesi kesi kama hizo, malalamiko malalamiko kama hayo. Kwa msikiti huu wa kwako wa Al-Asas Makongoro, kuna changamoto gani ambazo upo nazo kama imamu hapa?
Changamoto ambazo tunazo hapa, kwa sababu kama huko mjini na ni maarufu, ni watu wengi kama kufika Asas hajaona kama amechangiwa. Kwa hiyo michango iko mingi. Kwa hiyo lawama za kulaumiwa tu kwamba Asas michango imezidi, kile kipindi michango, kile kipindi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.